Wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Na Kurasa Darasa leo hii niko katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari iliyoko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nyuma yangu ni maktaba hii. Tutakwenda kujifunza mengi ndani ya maktaba. Nitakuwa na mkutubi ambaye atatueleza kwa undani ni nini hasa kinafanyika ndani ya maktaba, lakini pia tunaweza tukapata wasaa wa kuongea na mwanafunzi mmoja wawili ambao pia watatupa maono yao kwa nini wachague maktaba na sio sehemu nyingine. Jina langu ni Maureen Minanago, kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa Kurasa Darasa ujue ni nini nimekuandalia. Karibu. Na mtazamaji wa TBC1, Kurasa Darasa imefika moja kwa moja ndani ya maktaba hii katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na nimepokelewa na mwenyeji wangu ni mkutubi katika maktaba hii na tayari nipo naye hapa. Mama, karibu katika Kurasa Darasa.
Asante sana. Asante sana.
Na siku hii ya leo ningependa tu kufahamu kwa ujumla juu ya maktaba, matumizi ya maktaba yako vipi na utamaduni wa wanafunzi kusoma, kwa sababu hapa naamini ni wanafunzi zaidi ndio wanatembelea maktaba hii.
Okay. Maktaba hii zaidi ni wanafunzi kama ulivyosema na walimu na baadhi ya wafanyakazi ambao wanaitumia. Utamaduni wa kusoma sio mbaya sana na sio mzuri sana, ni kawaida. Ni mzuri kiasi kipindi cha wanafunzi wanapokuwa na mitihani au kazi nyingi zinapotoka darasani, wanapokuwa na assignment za kutosha, maktaba huwa inajaa sana. Kwa usomaji unategemea kipindi cha mitihani na kipindi ambacho wanapewa kazi nyingi sana. Lakini siku nyingine za kawaida tu usomaji si wa kuridhisha sana.
Wewe ni mzoefu kwa muda gani katika maktaba? Umefanya kazi kwa muda gani?
Okay.
Na kwa uzoefu wako wa muda ambao umeweza kukaa hapo, unaona utofauti uko vipi?
Nipo katika kazi za maktaba toka mwaka 2003. Kutokana na uzoefu na uona jinsi miaka inavyoenda, pia usomaji kidogo kama unashuka. Nafikiri labda kutokana na hali halisi iliyopo sasa hivi, jinsi ya mitandao inavyozidi kuwa mingi, labda inawezekana pia watu wanakuwa nje ya maktaba wanajisomea, au pengine ni tamaduni tu, watu wamekuwa wavivu wa kujisomea vitabu, lakini usomaji unashuka kadiri siku zinavyoenda.
Kwa hiyo katika miaka yako yote hii ambayo umehudumia taasisi hii, unataka kuniambia kwamba kwa miaka ya nyuma watu walikuwa kidogo wengi kulinganisha na kipindi hiki?
Ni kweli kabisa.
Unashauri nini jamii ya sasa kuhusiana na usomaji na hasa matumizi ya maktaba?
Ya, kwa kweli ninachoshauri wanafunzi au wananchi kwa ujumla ni kwamba watumie maktaba, kwa sababu ni maktaba ndo hazina ya kila kitu. Kwenye maktaba unapata vitabu, unapata machapisho mbalimbali ambayo yanaweza yakakuelimisha, yakakuongezea kipato, yakakuburudisha, kila kitu utakikuta huko kwenye maktaba. Kwa hiyo nashauri watu warudi tena katika ile tabia ya kujisomea ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Okay. Naomba japo kidogo unitembeze ili nione mpangilio wa vitabu na ni kwa sababu gani vimepangwa vile ilivyopangwa. Au tu kabla hatujaenda, unaweza ukanieleza, ukamweleza mtazamaji ni mpangilio uko wa aina ngapi ama wa aina gani na gani, na ni kwa sababu gani vinapangwa kwa namna hiyo.
Okay. Kwa mpangilio tunaotumia katika maktaba zetu, kuna mmoja unaitwa, ipo miwili actually ambayo tunatumia. Kuna mmoja kama una library ndogo, kuna mpangilio unaitwa DDC. DDC ni classification scheme. Yaani ikagawa vitabu kwa matabaka kwa zile maktaba ndogo. Amegawa kutoka 00 mpaka 1000. Kwa 00 mpaka 100 kuna vitabu ambavyo utakuta pale labda 0 80 na vitabu vya aina gani, 200 ni vitabu vya aina gani. Kwa mfano 200 ni mambo ya dini, vitabu vya dini, 300 labda vya uchumi, 400 languages according to DDC. Lakini LC ni kwa maktaba zile kubwa kubwa, Library of Congress. Kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sisi tunatumia Library of Congress kwa sababu ni maktaba kubwa kidogo.
Kwa hiyo utakuta hata hizi department, kwa mfano SJMC hapo, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari, tumechukua LC kwa sababu sisi ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaweka vitabu, tumevipanga vitabu vyetu according to LC, na hiyo LC ni kwamba ni mixed, imechanganywa, unakuwa na namba na herufi. Kwa hiyo unaweza ukawa labda na K200. Ile K200 ni kitabu utakikuta kwenye ile namba, au tunaita class mark. Lakini ile K200 ndio itabeba title ya kile kitabu, jina la kitabu na kilichomo ndani ya kitabu kwa kutumia zile namba. Kwa hiyo hapa sisi tumepanga kutokana na Library of Congress.
Sawa sawa. Basi labda tuende tukaone.
Karibu. Kadri nilivyokuwa nakueleza ni kwamba sisi hapa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari au Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunatumia Library of Congress. Hiyo Library of Congress ni kwamba unachanganya herufi na namba. Kwa mfano hapa unaweza kaona ni TR, hizi ni herufi na hii na namba.
Herufi na namba.
Yeah. Kwa hiyo hii TR ni mambo ya photo utayakuta huko. Kwa hiyo hii ina indicate, inaonyesha kwamba hichi kitabu ni cha somo gani. Lakini kule kwenye DDC ungeweza kukuta namba peke yake labda 600 basi. Yeah. Na hii tunaitumia katika ma library makubwa makubwa ndio wanatumia LC. Kwa sababu hii ina uwanja mpana sana kutoka A to Z. Na ile A to Z pia ina vi sub headings vyake.
Ina vinamba vyake.
Kwa hiyo kama una vitabu vingi sana ni rahisi ukavi ya tofauti na DDC ambayo ina subject chache sana.
Kuvitrack kwa wepesi.
Mtu ambaye sio mwanafunzi huwa hatumwazimishi.
Hakuna tatizo.
Lakini kama ni mwanafunzi kuna utaratibu, kuna barua ataandika, itaenda tawala kuomba, akishakubaliwa atakuja. Ile barua atakuja atatumia maktaba, lakini hatutampa kitabu kutoka nacho nje ya maktaba. Atakaa hapa ndani atakisoma, anakiacha. Tunapata wanafunzi toka Tumaini, tunapata toka Open University wanakuja hapa, na watu mbalimbali toka Open huko Tumaini wanaofanya research wanakuja kutumia maktaba, kwa sababu tuna taratibu pia magazeti yetu tume ya bind. Kwa hiyo hapo katika volumes wanapenda wanakuja kuyatumia kufanya research, tafiti mbalimbali.
Na naomba nione na hayo magazeti ambayo umeyabind.
Na karibu. Magazeti ambayo nilikuwa nazungumzia ni haya. Haya ni magazeti ambayo tunayapata kila siku. Mwananchi, Guardian, Uhuru. Tukishapata tunayapeleka kwa binder, anayabind ili aweze kudumu kwa muda mrefu. Pia hata mtumiaji anapoyatumia kufanya utafiti wake inakuwa rahisi zaidi kubeba kitabu kama hichi kuliko akiwa na magazeti rundo ambayo yamekusanywa pamoja.
Sawa kabisa.
Yeah. Kwa hiyo tunayabind kwa muda wa miezi miwili miwili ili iwe rahisi hata kwa msomaji kulibeba ili kukaa nalo mezani na kusoma.
Mtazamaji, hii ni hazina. Fasihi andishi imetunzwa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Wametunza ili wengine watakapojitokeza waweze kutumia na viweze kuwafaa zaidi katika matumizi yao, katika masomo, katika kupata hazina ambayo imewekwa, kupata maarifa. Kwa kumalizia kipindi hiki, niko na mwenyeji wangu hapa, yeye anaitwa Cosmas, ni mkutubi wa maktaba katika eneo hili la Shule ya Uandishi wa Habari chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Tanzania. Naam, tumemsikia mkutubi huyo akielezea matumizi ya maktaba, lakini sasa tuwasikilize watumiaji wa maktaba, wao wana yapi ya kusema. Jina lako?
Naitwa Josephat Anthony Mlenge, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza diploma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kitu gani kimekufanya uje kusoma maktaba na sio sehemu nyingine yoyote?
Kilichonivutia kuja kusoma maktaba ni sehemu pekee ambayo tunapata material mengi. Nasema kwamba maktaba ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali. Kwa hiyo hapa nilipokuja, nakuja kupata kitabu ambacho kinaniwezesha kupata material ambayo nilikuwa natafuta. Ni kitabu kilichoandikwa Journalism Today, kilichoandikwa na Ace Ferguson mwaka 1952. Kwa ni kitabu ambacho kinanivutia. Donald L. Ferguson ndio mwandishi wa kitabu.
Kinahusu nini kitabu? Unaweza kutueleza kwa uchache sana?
Mada zilizochanganywa kwenye kitabu hiki ni nyingi. Kuna namna ya kuedit story, habari, namna ya kutengeneza writing, news writing, na mambo mengi mengi, lakini story kubwa inayoleta ni kuja kuangalia namna ya usomaji, namna ya kuandaa story na vitu vingine, namna ya kuandaa story, headlines za kwenye magazeti na kadhalika.
Unaweza kutumia muda gani kusoma kitabu kikubwa kama hiki?
Kitabu kikubwa kama hiki tunachokifanya ni kuangalia kitu muhimu ambacho unakitaka. Kuna vitu vingi sana vimeandikwa kwenye hicho kitabu, lakini napotoka na kuja huku na kuja na kitu ambacho nimekiandaa mimi, nini ninachoenda kukitafuta. Na hapa nipo nimebase na kusoma kilichonileta. Sijaja kusoma kitabu hicho, nimekuja na mada zangu pendwa, nafunua na nasoma.
Mimi hapa nimekuja kusoma ni 6 edition, edition ya 6. Nataka kuangalia tofauti ya vitu vilivyo replace medias enzi hizi za mwanzo ni era miaka 5,000 iliyopita na sasa hivi kuna kitu kilichobadilika, lakini all in all nasema hakuna media inayobadilishwa. Kwa hiyo yeah, hivyo tu.
Edition ya 6, hizo za nyuma umeshazipitia au umeanzia 6?
No, kwa sababu unavyoelekezwa na lecture anaweza kuambia kwamba kachukua edition fulani ambayo kidogo itakupa mwanga vizuri.
Kwa nini umekuja maktaba na sio sehemu nyingine yoyote?
Kwanza, maktaba ni sehemu tulivu ambayo ukitaka kufahamu jambo kama kwenye vitabu ama kusoma, tunasema wengine tunapenda kusoma vitabu mbalimbali ikiwepo novels. Kwa hiyo akili yako imetulia, sehemu tulivu, kwa unasoma na ambacho kama unataka kujifunza unajifunza vizuri kabisa.
Ni kitabu gani unasoma?
Kama unavyoona nasoma kitabu cha Media Events. Yeah, inahusu the live broadcasting history. Ndio
Kwa ufupi ni maisha gani unaweza kuelezea kwa Kiswahili kwa dakika chache?
maisha ya kitabu. Kwanza inaelezea historia kwa sababu nasomea uandishi wa habari, kwa hiyo lazima nifahamu nyuma alikuwa anafanyeje na sasa hivi tuboreshe zaidi tufanyeje. Ndio.
Mtu ambaye yuko nyumbani anasoma, unamshaurije kuhusiana na usomaji wa maktaba?
Kwa ufupi, ukisoma nyumbani sio mbaya, lakini ukija maktaba kama hivi unakutana na vitabu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo labda nyumbani ukawa umesoma kitabu, unasema nitamani nisome kitabu kingine, ukija maktaba huku viko vya kutosha, tofauti kaa nyumbani kitabu chako kimoja tu inakuwa sometimes inaboa. Ndio.
Huwa unakuja na rafiki zako ama unakuja mwenyewe tu? Hamvutani labda twende tukasome na nini?
Mara zingine nakuja peke yangu, siku nyingine nakuja na marafiki zangu kama tukitaka kusoma vitabu vya riwaya, tunajifunza pia discussion tofauti tofauti za masomo kuhusu uandishi wa habari na utangazaji. Ndio.
Masomo mema. Ni mapenzi gani yamekuleta maktaba siku ya leo?
Kwanza ni kutaka kufahamu zaidi, na pili kuongeza uelewa, tatu kuendelea kujifunza zaidi. Nadhani hiyo ndio kilichonileta zaidi hapa.
Una ushauri gani kwa watu ambao hawapendi kuingia maktaba kabisa?
Kuna mwandishi mmoja ambaye ni mhariri anaitwa Barney Kilgo. Yeye anasema kwamba tukumbuke ya kwamba njia fupi katika kuliko zote ni kuacha kusoma. Kwa hiyo nawashauri watu wengine waendelee kusoma zaidi ili waendelee kujifunza zaidi na kuendelea kuongeza uelewa wao zaidi.
Sawa sawa. Kitabu gani unasoma hapa leo?
Hapa nasoma Reporting for the Media. Yes, Reporting for the Media kimeandikwa na John R. Bender na waandishi wengine. Hili ni toleo la 10. Ndio.
Umejifunza nini kupitia reporting?
Reporting kwanza ina vitu vingi na ikiwemo habari, uandishi wa habari leo, jinsi ya kutamka na mambo mengine mengi kama lugha za habari na sheria na vitu vingine vingi ndani ya uandishi wa habari. Ndio.
Sawa sawa. Naamini utajifunza mengi zaidi.
Kabisa, karibu sana.
Asante sana. Kwa nini umekuja maktaba na siku ya leo unaonekana uko na kompyuta mpakato hapa? Kwa nini sio kitabu? Kwa nini kompyuta?
Niseme tu kwamba kila mmoja huwa na malengo yake kwamba ni kwa nini natoka nyumbani na kuamua kuja library. Mimi kilichonileta library nimekuja kujisomea, lakini ninajisomea kupitia laptop yangu. Kuna baadhi ya material ambayo na download mtandaoni, kwa hiyo nakuwa najisomea hivyo, lakini pia library ni sehemu mojawapo muhimu sana na ni sehemu tulivu kwa mwanafunzi ambaye au kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kujisomea, kwa sababu ni sehemu ambayo haina kelele, lakini pia ni sehemu ambayo haina interruption za hapa na pale. Kwa hiyo ndio maana nimeamua mimi kuja library kwa ajili ya kujisomea.
Kwa maana hiyo unaweza ukasema kwamba maktaba sio sehemu pekee ya kusoma vitabu tu, unaweza ukafanya vitu vingine kwa utulivu.
Ndio.
Vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya ni kama gani?
Vitu vingine ambavyo unaweza kuvifanya library ni pamoja na kuandika. Kwa mfano mimi kama hapa kuna kitu ambacho nakiandika, kwa hiyo nimeona kwamba sehemu salama ambayo naweza nikaandika kwa weledi mzuri bila usumbufu wowote ni library. Ndio maana nimekuja library. Kwa hiyo na download material, ninasoma, lakini pia naweza nikaandika, basi mambo yanaenda vizuri. Lakini kwa upande wa wanafunzi, library inaweza kuwasaidia pia katika namna moja ama nyingine, hasa wanapokuwa wanafanya assignment zao. Kwa hiyo badala ya kufanyia sehemu ambazo zina usumbufu madarasani, mwanafunzi anaweza akaenda library, akakaa, akatulia, akafanya assignment yake vizuri, then mambo mengine yanaendelea.
Muda wako mrefu wa kukaa maktaba ni masaa mangapi?
Miongoni mwa watu ambao niseme kwamba wanapenda library, huwezi ukaniondoa mimi. Mara nyingi mimi huwa natumia muda mrefu sana kukaa library, hasa ninapokuwa nina lengo fulani au ninapokuwa nimeazimia kujisomea. Mara nyingi niseme kwamba kwa siku nina kama masaa 3 na kuendelea ambayo huwa natumia library.
Unamshauri nini msomaji ambaye yuko nyumbani kuhusiana na matumizi ya maktaba?
Ushauri wangu tu ni kwamba wajenge ile culture na ule utamaduni wa kuja kujisomea library, kwa sababu kujisomea nyumbani ndio unaweza ukasoma, lakini nyumbani sio mazingira salama sana kivile kwa ajili ya kujisomea.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Gaddafi Mchivu.
Ni mwanafunzi au ni mtu wa nje?
Mimi ni mwanafunzi wa journalism hapa mwaka wa pili.
Kitu gani kimekuleta maktaba siku ya leo?
Nimekuja kujisomea, kuna baadhi ya maswali ambayo baada ya likizo hii fupi tutaenda kupresent. Kwa hiyo nimekuja hapa library kujisomea zaidi nipate vitu kwa undani zaidi.
Kwa umekuja kujisomea kwa sababu ya mitihani,
Hapana, sio kwa mitihani.
ila ni tamaduni yako kusoma.
Ya, huwa nakuja mara nyingi sana hapa library kujisomea.
Ni vitabu gani unasoma? Naona kuna sheria, media law.
Yeah.
Kwa nini sheria?
Sheria kwa hasa hii nini uandishi wa habari sisi tunaosomea ni sheria ni muhimu sana kwa sababu ndio inatuongoza sisi katika maadili yetu kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Hakuna sehemu ambako yani sheria ni muhimu sehemu yoyote. Hasa kwa sisi waandishi wa habari sheria ndio inatuongoza wapi tuende na wapi tusiende.
Kwa hiyo kitabu kimoja hapo unaweza ukaelezea japo mistari michache, ni kitu gani umejifunza kupitia kitabu hicho?
Hiki sijaanza kufungua na ndo kwanza nilichukua, lakini kikubwa vyote kikubwa kilichonileta hapa kuangalia kanuni ambazo zina za Media Act za 2015 zinazomuongoza mwandishi wa habari afanye nini na asifanye kitu gani.
Na hicho kingine?
Yeah.
Basi naamini utafuata sheria na utakuwa mwandishi mzuri sana.
Asante.
Kitu gani kimekuleta maktaba siku ya leo?
Nimekuja kusoma na kuongeza knowledge mpya kichwani mwangu ili niweze kufaulu masomo yangu na kuweza kujiendeleza katika jamii. Yeah.
Ukiingia maktaba huwa unafanya nini na nini?
Cha kwanza lazima niripoti kwa kiongozi wa maktaba pale, niripoti na nifuate kitabu ambacho siku hiyo nimepanga kwenda kukichukua na kusoma, na lazima niwe na notebook kama unavyoiona hapa, ambayo ninaweza Kwa kuandika vitu ambavyo najifunza. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo huwaga nazingatia sana nikiwa niko maktaba, kwa sababu nikisema nasoma tu bila kukopi inakuwa ni kazi bure.
Kwa siku unaweza kusoma vitabu mpaka vingapi?
Sinaga mpangilio maalum wa kusema kwamba nitasoma vitabu vingapi, ila lakini napenda at least visipungue viwili kwa siku. Lakini kadri uwezo wangu, nikijisikia kwamba leo naweza nikasoma viwili, nasoma viwili. Nikijisikia kwamba leo niko na shida kuingia maktaba nisome kitabu kimoja, hivyo hivyo nitafanya. Au nikisema leo naomba niongeze vitabu vitatu vinne, naweza nikafanya hivyo hivyo pia. Kwa sina mpangilio maalum wa kusema naenda kusoma vitabu vingapi, ila nasoma kutokana na uhitaji wangu hasa.
Huwa unaazima vitabu kwenda kusoma nyumbani?
Ya kabisa, kwa sababu muda wa kukaa maktaba unakuwa sometimes hautoshi, na sometimes unakuta mtu muda mchana kama hivi au asubuhi unakuta huwezi kukaa muda mrefu chuo na kukaa na kusoma. Sometimes unabidi uchukue kitabu ili uweze kwenda kusoma usiku nyumbani, ili uweze kupata, uweze kuongeza maarifa zaidi.
Sawa. Na unaamini katika maarifa kupitia kusoma?
Maarifa, ujue maarifa mengi yamefichwa kwenye maandishi kwa dunia sasa hivi. Kwa hiyo maarifa ya kwenye vitabu mengi au kwenye maarifa ya darasani mengi au kwenye maandishi. Ila lakini kwa elimu ya mtaani tunaipata mtaani huko huko kwa jamii ambayo tunatuzunguka. Kwa lazima vyote uende navyo sawa. Elimu ya darasani umeipata kwenye vitabu, lakini elimu ya mtaani kuna watu wa mtaani ambao unatakiwa uishi nao vizuri waweze kuongoza. Yeah, ndio.
Unamshauri nini mtazamaji kwa siku ya leo kwamba afanye nini kuhusiana na usomaji ili apate maarifa?
Kwa mimi ninavyowashauri watazamaji, ninawaomba wajitahidi sana, at least hata kama mtu huwezi kusoma, at least kwa siku pitia labda una kitabu chako unapitia hata paragraph hata mbili tatu, at least kidogo na kuongezea knowledge na thinking capacity yako inakuwa ni kubwa sana kuliko kukaa tu nasubiria mtu aje kukusimulia, ni mbaya sana. Lakini ni vizuri kwenda at least kwa siku unasoma paragraph mbili moja, at least kidogo inakuwa inakusaidia kuongeza maarifa yako, kuongeza akili ya kufikiria inakuwa iko haraka sana.
Mtazamaji, naamini maarifa yanapatikana katika maandishi. Naam, mtazamaji wa Kurasa Darasa, mimi hupenda kusema Kurasa Darasa haina mwisho, lakini kwa leo tunaishia hapa. Tukutane juma lijalo ndani ya Kurasa Darasa, ujue ni nini nimekuandalia. Kikubwa, kumbuka kwamba fasihi andishi inatunzwa, ni hazina ambayo imefichika. Kila mmoja anapaswa kusoma na kujenga tamaduni ya kusoma ndani yake ili tuweze kupata maarifa mbalimbali ambayo yanatoka ndani ya vitabu. Jina langu ni Maureen Minanago, nilikuwa na mwenyeji wangu mkutubi wa maeneo haya katika shule ya uandishi wa habari chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Tanzania, na tuonane juma lijalo.